Wa mkoa, viongozi wa chama na serikali, viongozi wa Chadema. Mbele yenu naitwa Mathias Canal, ni mkurugenzi wa WazoHuru Media, na kipekee sana naomba niwatambue watu wafuatao. Mwanzilishi wa kampuni ya WazoHuru Sharifa Mdeme, naomba upunge mkono. Asante, yuko nyuma. Naomba nimtambue mwanzilishi mwingine wa WazoHuru na sasa ana mtandao wake, Bwana Alex Sona. Nakushukuru sana. Lakini naomba nimtambue kijana ambaye amepita kwenye mikono ya WazoHuru na sasa yuko ofisi ya Waziri Mkuu anashughulikia masuala ya itifaki, Bwana Sharbel. Asante sana. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimtambue kijana mwakilishi kutoka mkoa wa Arusha, mwakilishi wa WazoHuru, Bwana Innocent Natai. Nashukuru sana. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimtambue kijana anafanya kazi kwa hapa Dodoma kwenye kampuni ya WazoHuru, Bwana Rasul Kidindi, na amepata tuzo hapa, amepata heshima kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni sehemu ya mafanikio ya WazoHuru. Sehemu ya mafanikio kwa sababu wazo la kwanza la kufungua kampuni hii nilikuona wewe, ukashauriana, ukashirikishana, na nikupe tu taarifa ambayo pengine nilikuwa sijakwambia. Leo kuanzia saa 3 mpaka majira ya saa 8 na dakika 40 nilikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa TCRA kwa ajili ya kupambana kupata leseni ya kufungua WazoHuru FM hapa Dodoma, na mchakato umekwenda vizuri kwa kiasi kikubwa. Wameshatuchuja, wamebaki wale ambao maandiko yao yamekaa vizuri na WazoHuru ni mojawapo. Hivyo tunategemea, wamesema kwa sababu ya fairness watafanya mnada wa hayo masafa ambayo unaweza ikafanyika wiki 2 zijazo, na nakuhakikishia tu mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hayo masafa tutayapata. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, waandishi wenzangu, Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Dodoma ambacho na mimi ni mwanachama, wana SACCOS, hili ni jambo kubwa sana na ni jambo la kipekee kujikwamua kiuchumi. Na mimi cash sasa hivi hapa nawawekea shilingi 500,000. Na kwa maana hiyo basi naamini wanachama wote wa Chama cha Waandishi wa Habari watakuwa sehemu ya SACCOS kwa maendeleo ya chama chetu, lakini kwa maendeleo ya habari. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana. Naomba tuendelee na taratibu zingine. Asante sana katibu.